Mauzo ya wachezaji duniani kote ni biashara kubwa na gharama na thamani ya mchezaji huwa inapanda kila kukicha. Kwa uwezo na quality ya Clement Mzize, wewe huoni kwamba Yanga wako sawa sawa kuweka target kubwa kwa Clement Mzize ili kuweza kunufaika yeye mwenyewe anufaike, lakini pia club inufaike kwa kiasi kikubwa?
Thamani ya mchezaji inapanda akifanya vizuri. Akiwa afanye vizuri thamani yake haiwezi kupanda.
Yes, kwa jinsi ambavyo anafanya vizuri,
Yanga sasa hivi kinachowapa assurance ya kupandisha thamani ya Mzize kila siku ni kwa sababu Mzize anafanya vizuri.
kitu ambacho pia ni sahihi, si ndivyo?
Yeah, of course thamani ya mchezaji inapanda kiwango chake kikiwa kizuri. Kwa hiyo pale ambapo anacheza vizuri ndo unaweza kupandisha thamani yake. Kwa mfano mtu anakaa benchi kila siku unamweka thamani gani? Yaani leo okay, leo muweke nani? Muweke Sure Boy sokoni, nani anamtaka? Okay, leo muweke Faridi Musa sokoni, nani anamtaka? Muweke Dennis Nkane sokoni, nani anamtaka? Muweke Kibwana Shomari sokoni, nani anamtaka? Sio wachezaji ambao wana value sokoni kwa sababu hawafanyi vizuri. Lakini wachezaji ambao wanafanya vizuri ndio wale ambao thamani zao zinakuwa kubwa. Kwa mfano ukisikia timu inamuuza mchezaji kwa dola la milioni 1, inamuuza vile kwa sababu yule mchezaji at that time kiwango chake kiko juu. Kwa hiyo klabu ambazo zinamhitaji ni nyingi. Hata Clement Mzize sasa hivi thamani yake inaonekana kubwa kwa sababu anafanya vizuri na timu ambazo zinamhitaji ni nyingi sokoni. Kwa hiyo ni rahisi Yanga kumvalue kwenye kiwango cha pesa ambacho wao wenyewe wanakihitaji, kiasi kwamba wakiweza kufika kwenye kile pesa ambayo Yanga wanahitaji wanaweza kumuuza mchezaji. Sasa hivi tayari dola milioni 1 ES Tunis wamefika, wanataka hiyo pesa. Wanataka, wako tayari kutoa hiyo pesa. Lakini ambacho Yanga nao wanaweza kupandisha zaidi kutoka kwenye dola milioni 1 kaeka hata dola milioni 1 na laki na nusu. Wakiweka dola milioni 1.5, manake ES Tunis wanaweza akajitoa. Wakijitoa tayari mchezaji anabaki Yanga. Mchezaji akibaki Yanga, wanasubiri msimu unaokuja waangalie value yake ikoje. Kama atafika kwenye kiwango kizuri, wanamuuza. Nitakuonyesha mfano hapo hapo Yanga.
Naam.
Msimu wa mwaka juzi zipo timu nyingi zilikuja kumtaka Khalid Aucho kwa pesa nyingi. Nakumbuka wale timu ambayo inataka kufusha na Sidin Nabi, inaitwa nini ile ya Morocco ambayo inaenda pia kucheza China, FAR Rabat.
Farabat. Naam.
Walifika mpaka dola 500,000 kumtaka Khalid Aucho pale Young Africans. Yanga wakagoma. Msimu huu wamemwacha bure. Wamemwacha ameondoka kama free agents kwa sababu ameisha, hana soko tena, hakuna timu inamtaka. Ina maana wanajuta kama la pengine wangechukua zile dola 500,000 kwenye msimu wa mwaka juzi, pengine wangeweza kusajili mchezaji mwingine mzuri na wangepata faida. Lakini leo kwa nini wamemwacha bure? Kwa sababu hakuna timu tena ambayo inamtaka. Kwa sababu hakuna timu ambayo inamtaka, mtambakisha wapi? Muendelee kumlipa mshahara wakati hana value kwenye timu, mnamtoa, na ndio maana wamemwacha bure. Angalia sasa hivi wamemwacha Chama akiwa free agents. Wakati ametoka Simba kwenda Yanga walipa karibia dola 250,000. Kumlipa tu ile pesa ya uhamisho kutoka Simba kuja Yanga karibia dola 250,000. Sasa hivi wamekuja kumwacha bure, wametumia mwaka huu mmoja tu. Lakini sasa hivi kila wakiangalia wanamwekaje sokoni? Sio mchezaji anayeuzika. Kwa bora mkataba wake uishe au wamalizane aondoke akiwa free agents. Kwa hiyo sometimes unaona huyu Mzize huyu leo sifa yake iko kubwa sana. Inaweza ikafika kwenye level ambayo Yanga wakakataa kumuuza. Sawa eh? Wakakataa kumuuza, afu msimu unaokuja Mzize akafanya vibaya. Msimu unaokuja Mzize akifanya vibaya, hakuna tena timu itamnyoshea, itamtolea jicho. Baadaye atabaki kuwa mchezaji wao peke yao.
Kwa hiyo ni wakati wa Clement Mzize kufanya maamuzi sahihi na ni wakati wa Yanga kufanya maamuzi sahihi bila kukurupuka.
Yeye mwenyewe, lakini pia na Yanga yenyewe. Au yani
Kwa weledi. Je, kuna maamuzi unajua ukiwa katika wakati mzuri hautakiwi kukurupuka na kusikiliza ushauri mwingi.
Yes. Yaani ufanye maamuzi ambayo yana maslahi kwenye club, lakini pia Mzize afanye maslahi, afanye makubaliano, aende kwenye timu ambayo yuko sahihi. Kwa mfano mimi nitakupa hii hapa. Kuna mtu mmoja aliniambia Yanga alipata timu moja kutoka Qatar.
Ile ya mwisho mwisho.
Sio ya mwisho mwisho. Ndio ilikuwa timu ya mwisho mwisho.
Sio ya 12 kwa 13.
Ile hasa timu za kule tajiri. Bwana Msuva anacheza cha ligi daraja la kwanza huko, lakini bwana ni pala nyingi tu kuliko hata wachezaji wengi wapo. Timu za kule inakaa timu inacheza ligi daraja la kwanza lakini inakulipa mshahara hata milioni 40 kwa mwezi au milioni 50 kwa mwezi.
Sio shida zao.
Kwa sababu timu za watu zina hela. Sasa unaona ile timu ilikuwa ina kwa taarifa ambazo nimezipata walikuwa na uwezo wa kutoa dola milioni 1 cash. Yaani hamna kukopana. Sio kwamba tutalipa kwa installment sijui, kwa sababu unaona timu kama ES Tunis inaweza kukupa dola milioni 1 Lakini wakakwambia tutalipa kwa installment mara 4.
Alafu mkaanza kusumbuana.
Mzize kwa anapewa mshahara karibia milioni 80 kwa mwezi, ambao kukata makato makato take home ilikuwa karibia milioni 75 kwa mwezi. Umeelewa? Management yake ndio ilikataa yeye kwenda wapi?
Qatar.
Qatar. Kwa nini alikataa kwenda kwa Qatar?
Lakini Yanga walikuwa wameridhia.
Wako tayari. Nataka tu nikuoneshe kwa nini unajua vilabu huwa havijali kuhusu wachezaji wanavyokuwa nje ya klabu zao. Yanga ilikuwa iko tayari kumuuza Mzize kwenda Qatar, lakini management yake ndio ilikataa. Na ndio maana kuna kama ulipita kwa mitandao unaona kuna taarifa kwamba management ndio itaki Mzize afanyeje? Auzwe.
Auzwe.
Lakini management ya Mzize ndio inatazama future ya Mzize na sio Yanga.
Wanataka aende Al Masry, si ndivyo?
Kwa sababu ukienda Al Masry ni rahisi kumdevelop mchezaji kumuingiza Ulaya. Ukimpeleka falme za Kiarabu huko kuna restriction kati ya mataifa yale na Ulaya, kwamba unaweza kumpeleka mchezaji kule akacheza vizuri kweli, akawa kwenye kiwango bora,
Au akacheza mwaka mmoja miwili, afu habari yake ikaisha, karejea tena Tanzania.
yani achilia mbali kuisha, akacheza kwenye kiwango bora, halafu baadaye mkataka kumuuza kwenda labda Ulaya, mkashindwa kumuuza kwenda Ulaya kwa sababu ashacheza kule.
Haya.
Kuna dogo mmoja alicheza Mtibwa msimu uliopita anaitwa Omar Marungu.
Namkumbuka.
Rafiki yangu tunawasiliana sana mara nyingi, na juzi juzi hapa alikuwa anafanya mazoezi na klabu ya Simba, alikuwa anamuangalia. Alipata timu moja kutoka Ubelgiji, dirisha hili la usajili. Alipata timu kutoka Ubelgiji, anacheza ligi daraja la kwanza Ubelgiji pale, na alikuwa anaenda kumsaini kama under 20. Umeona eh?
Naam.
Alishindwa kusaini pale kwa sababu aliwahi kucheza Israeli.
Ambapo Ubelgiji hawezi kuchukua mchezaji kutoka ambaye ashaye kucheza Israel.
Yani
Historia yake inasoma Israel, hawezi kuchukua mchezaji huyo.
kwa sababu umeshakaa Israeli tu huwezi kwenda kucheza Ubelgiji. Kwa hiyo sasa kuna restriction ambazo ziko kati ya mataifa ya Ulaya na mataifa ya falme za Kiarabu kule, kwamba ukishaenda kucheza kule huwezi tena kuingia kucheza Ulaya kwenye baadhi ya mataifa kwenye baadhi ya mataifa ya Ulaya.
Baadhi ya mataifa.
Kwa hiyo management yake inaona tunaweza tukampeleka Mzize kule Qatar, lakini baadaye tukaja kupata shida kumuingiza wapi? Ulaya. Ikiwa management yake ina focus Mzize akacheze wapi? Ulaya. Lakini wakimpeleka Al Masry ni rahisi kumtoa Al Masry kumpeleka wapi? Ulaya. Umeona? Angalau tu kama kuna Trezeguet nani, wale wanacheza Ulaya sasa hivi. Lakini kwa sababu wametoka kwenye haya mataifa ya huku Afrika.
Na sio kwamba hizo ofa za kupewa pesa nyingi huko kwenye falme za Kiarabu hazipo.
Zipo nyingi. Hizo zipo nyingi, lakini watu wanazikataa.
Lakini ni management inatizama.
Management inatazama sasa future ya mchezaji kwa sababu mchezaji kaiajiri management, kwamba management inapata pesa pale ambapo mchezaji anapata pesa nzuri.
Sawa, sawa. La mwisho.